Kwa hali walioonyesha, huo ni utovu wa nidhamu. Soka alistahili hiyo kwa sababu lina kanuni zake na wao wamefanya utovu wa nidhamu, basi sheria zitawaruhusu kuhukumiwa kwao.
Wamepata bani au wameweza kufungiwa mechi tatu, lakini pia wanastahili kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kila mmoja. Unahisi adhabu hii inawatosha?
Kwa adhabu hii inawatosha kwa sababu wao walifanya kama nahisi hawakukusudia au walipata maelekezo kwa viongozi wao, lakini hii adhabu inawatosha.
Kwamba wanastahili kabisa kupata adhabu ya namna hii.
Wanastahili kwa wengine nao hiyo fundisho kwa wengine.
Cha kwanza yote yanawezekana kwa sababu mwenyewe mshabiki wa Yanga kindakindaki. Alafu siku zote mwanaume unapoenda kazini usema unaenda kukosa. Si unanielewa blaza? Alafu na mpira ni mchezo wa wazi, si ndio? Alafu kule kwa Yanga, Yanga ana option karibuni mbili. Club African ana option moja peke yake ambayo ni ashinde peke yake. Yaani kwa sisi nahisi kwa huku naona kuna eneo fulani tulijilei, ila kwa kule nahisi makosa yatasawazishwa.
Ikumbukwe katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Yanga walifanya mistake za namna hii ambapo nyumbani walitoa sare, lakini kule dhidi ya Al Hilal waliweza kufungwa bao moja na kisha kuondolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Matatizo, shida ni ile ile, nyumbani wametoa sare kwenye mashindano ya shirikisho, wanaenda Tunisia. Nini hasa kinatakiwa kufanyika ili sasa kutoka katika matatizo ya namna hii?
Sasa blaza, ukizungumzia kipindi kile hapana, tunazungumza sasa mpira mchezo wa wazi na mandhari, watu wamejua makosa yao, basi watabadilika na tutapata ushindi.
Mashabiki wameweza kupoteza imani kubwa sana dhidi ya kocha Nabi. Unahisi huu mchezo unaweza kuamua kubaki au kuondoka kwa kocha Nabi?
Sasa blaza, yani hapo unasema wewe mashabiki wamepoteza imani, ila sisi mashabiki tuna imani na Da Young African, si ndio? Na kocha Nabi vile tuna imani naye, ila kuna watu, baadhi ya watu au mashabiki wa Simba, maana mimi Yanga kulialia sio kuhadisiwa, si ndio? Wanakwambia Nabi watu hawana imani naye, si ni nani hayo bla bla, ila sisi wenyewe mashabiki Nabi tumetoka naye mbali, na si mashabiki kabisa tunajua kwamba Nabi ana kipa alichokibadilisha na bila kumsahau Fredrick Kaze. Kwa hiyo tuna imani kuanzia viongozi hadi makocha.
Kesho kutakuwa na mechi Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Star. Clatous Chota Chama yuko nje kutokana na kupigwa bani na TFF. Unaonaje huu mchezo brother?
Huu mchezo utakuwa mgumu, lakini sio kwa sana, sababu baada ya Chama akiwa hayupo kuna viungo wengine ambao wataongezeka na mfumo utabadilika na tuna uwezo Singida kuwafunga.
Ni mchezo stahiki ambao kocha mnamwita Guardiola mnene kuweza kutoa sababu ya kuto kuwepo kwa Clatous Chota Chama ikiwa akashindwa kushinda katika game hiyo.
Hawezi kutoa sababu kwa sababu wamesajili Simba na kikosi kipana. Hata Chama kuna kipindi alikuwa hayupo na bado tulienda mpaka robo finali, na hii mechi tuna viungo wengi ambao wanacheza hiyo namba 10, na huyo Moses Phiri mwenyewe pia anaweza kubadilika akacheza namba 10, Kibu Denis akabadilishwa akacheza namba 9, na au akaongeza Boko, ikawa mfumo ni ule ule yani. Kuna Sako, yani kubadilishwa wapo, ila tu kitakachokosekana ni kutokana na opportunity ya Chama ya pass zinakuwa tofauti na watu wengine, lakini namba itapatikana mtu wa kucheza naye.
Mara baada ya kurudi sasa Tanzania, kutakuwa na mechi tarehe 13 kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Uwepo wa Aziz Ki una umuhimu gani katika mchezo huu ikiwa amepigwa bani hivyo hata kuwepo katika mchezo huu?
Blaza, samahani kidogo, ngoja nikukumbushe msimu uliopita. Nani samahani, Aziz Ki alikuwepo?
Of course Aziz Ki hakuwepo, ila kwa sasa hivi Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaonekana ni muhimu sana katika kikosi cha Yanga.
Pale kuna namba 10 asili ipo, Faisal yupo, Wanakizi, Faidi Musa anatokea pembeni. Basi timu inafanya vizuri tofauti na huku Chama asipo, kwa sababu ukiangalia Simba ya Chama, si ndio? Alafu ukiangalia na Yanga Aziz Ki, vitu viwili tofauti, kwa sababu ukiangalia Aziz Ki akikaa benchi timu inacheza, si ndio? Aziz Ki na Chama hayupo, timu haichezi.
Tutegemee kuona Yanga Sports Club ikiendelea kuongoza ligi barani Tanzania bara.
Mwanaume achelewa kula tu halali na njaa. Kwa hiyo jambo la Yanga kuwa bingwa nilipo pale pale na ushindi ni upo pale pale.
Brother, unasema ndoto, una maana gani unaposema ndoto?
Kwanza akitoka Tunisia Yanga atakuwa na pressure. Na hiyo Tunisia mwenyewe Yanga ashindi. Na aenda kufa. Kwa sababu wale jamaa wanajua ya mambo yote ya fitina anajua. Na hata kama ameenda mapema, kwanza kwenda mapema kwenyewe sasa hivi baridi inamsumbua kule aliko.
Yanga ataenda kufa kwa sababu ya fitina. Unahisi ni fitina zipi ambazo zinaweza zikamuua Yanga?
Kwanza uwezo hana. Kama hapa kwake ametoa suluhu bila kufungana. Na wale jamaa wamecheza kwa kujiami, kwa kujilinda, lakini pia kwa wamepiga mashuti na magolini kipa wamemfikia. Huyo Diarra mwenyewe wanasema mdaka mishale, kumbe mdaka matobo. Alishapigwa matobo na mzee Okra. Kwa hiyo kule waliko Yanga kutoka kule wakirudi hapa, ile pressure kukutana na wale jamaa wa Kagera itakuwa bado wanayo. Kwanza watakuwa na wasiwasi, viongozi wanataka kocha abaki, mashabiki wanataka kocha afukuzwe, kocha mwenyewe itakuwa naye ajielewi kaka mguu gani. Kwa hiyo mechi kwake kule ni ngumu mpaka sasa hivi hapo ilipo. Hata kama iko 50-50 kwamba ametoka suluhu, lakini wale jamaa wana uwezo kwa kufungwa kwa vyovyote Yanga kule kwao. Ni ugenini.
Matatizo ya hivi virabu vya hapa Tanzania bara yamekuwa yakitokea mara kadha wa kadha, na muda si mrefu uliopita TFF wametoa taarifa pia ikihusisha klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupigwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kitendo walichokifanya siku ya Kariakoo Derby tarehe 23, ambapo inasemekana au inaonekana kwamba walitumia mlango au njia ambayo sio sahihi katika kuingia ndani ya chumba cha kubadilishia nguo. Matatizo ya namna hii kwa vilabu vikubwa sana yanajitokea mara kadha wa kadha. Ni kwamba vilabu havitambui sheria na kanuni za mpira wa miguu Tanzania bara.
Kwa hilo ndugu yangu nahisi kwa swala la viongozi na ila swala hilo hata la Afrika ni Afrika nzima. Kwa sababu ukiangalia mfano Club Africain alivyokuja pale uwanja Benjamin Mkapa, si ndio? Akukaa chumba la dressing room, si ndio? Bali alikaa chumba za wanahabari, si wapiga piga kamera ndo alipokaa. Si unanielewa blaza? Kwa hiyo jambo hilo huwezi kulikwepa. Ila turudi kule aliposema yeye kuwa mashabiki wa Yanga wanahitaji kocha afukuzwe. Muulize yeye shabiki wa timu gani?
Brother, umelisikia swali?
Mimi shabiki wa Simba damdamu.
Huyu ni shabiki wa Simba damu.
Kwani yeye mwenyewe anajua.
Sasa yeye shabiki wa Simba sawa sawa dam dam. Anasema anataka Nabi afukuzwe, si ndio eh? Kwa hiyo adui yako unamwombea heri au unamwombea njaa shehe?
Adui yako unamwombea njaa, lakini sio mimi. Ye hao wenyewe mashabiki wanaombeana njaa wenyewe kwa wenyewe.
Aya sawa shehe, sawa twende sawa.
Wala miogo.
Huyu shabiki wa Simba anasemaje? Anataka kocha wa Yanga afukuzwe, aliyakuwa shabiki wa Simba. Mimi shabiki wa Yanga anasema kocha abaki, tuna imani naye. Sasa hapo utamsikiliza nani? Huyu mwenye asokuwa timu yake au mimi mwenye timu yangu?
Yawezekana akawa ana sababu, labda tumsikilize ana sababu za aina gani mpaka kusema kwamba kocha wa Yanga afukuzwe. Brother, unadai kwamba kocha wa Yanga afukuzwe. Una sababu gani za msingi ambazo zinakufanya wewe udai namna hiyo?
Yanga kwa msimu waliosajili safari hii, pointi yao walisajili kwa ajili ya Simba. Hawakuwasajili kwa sababu mashindano ya kimataifa. Unaona? Alafu wao wenyewe kama walivyo wana hizi mechi mbili hizi kutoka klabu bingwa wametolewa. Kwao wenyewe wametoa moja moja, kule wamepigwa goli moja, wameshindwa kulikomboa. Wameshuka shirikisho, wamekutana klabu African. Hapa wametoa suluhu ya bila bila. Kule watakuwa kufanywaje? Sio kwa kipigo cha mbwa mwizi. Suluhu peke yake hapa iliwakuta hapa. Wenyewe tayari kwa washachanganyana. Nabi aondoke, Nabi aondoke. Maana Nabi aondoke mpaka kiongozi wao mwenyewe alikwenda kuandishi habari akawashabiki jinsi kulalamika kwao kwamba Nabi aondoke na rais wao aondoke, alipotamka kwamba hao walioongea hivyo ni wala miogo tu. Hili neno liliwakera sana.
Aya, sawa shehe. Yeye anakwambiaje Yanga inasajili kwa sababu ya Simba, si ndio? Haya, kipindi ambapo Mayele anapiga anavyotaka ilikuwaje? Anasema Aziz Ki sasa hivi sio akina Aziz Ki sio nani wote wamesajiliwa kwa sababu ya Yanga.
Hiyo kipindi Mayele yupo, si ndio wao wanaifunga Simba tu, lakini walikuja kupigwa nje ndani. Hapa kwao walipigwa wakatoka mechi mbili nje.
Haya, lini yeye kamfunga Yanga nje ndani lini? Wewe mwisho wa mwisho lini kumfunga Yanga nje ndani?
Mimi nilikupiga ndani ya shirikisho kule na Nabi yupo finali hiyo, uongo.
Lini? Wakati finali anapiga goli Faisal, si ndio blaza?
Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga anaika au marudio au karudia baada ya kikosi kuna kusajili chengine.
Finali anapiga goli Faisal.
Brother, hapa hatuwezi kumaliza, labda kwa ufupi tu kwa kumalizia, kesho Yanga wana mechi, unawaambia nini dhidi ya hiyo mechi?
Yani sisi kama mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga, sisi tupo na bega kwa bega na kocha na viongozi na wachezaji. Kwa sababu unajua blaza, Lazima uwe na imani na kitu chako. Nanyelewa blaza? Ila kwa sisi mashabiki wa Yanga kindaki ndaki, tuna imani na tunashinda na tunarudi na ushindi.
Mechi ya kesho Simba Sports Club, una lolote la kuambia?
Simba mimi nasema opportunity yao ni nzuri. Kupigwa faini ya nani Chama mechi tatu wakose, watu wengine wapo, tutacheza, kikosi chetu kipana, tofauti na wao wenzetu, tutarudi wao tutapokea uwanja Taifa. Japokuwa wao wanapokea wageni, lakini sisi tutapokea wao kwa kilio. Kwa sababu wenyewe wengine sijui kama tarudi majumbani wakishuka uwanja wa Taifa. Lakini sisi Singida tuna uwezo wa kumpiga vyovyote.
Bwana,
Asante sana. Ila sasa pamoja na yote, tukianza kuongelea soka, tukitaka kuongelea soka leo wamepiga bani leo, si ndio? Kwa hiyo Chama mechi ya kesho acheze na kuendelea acheze. Mazoezini kwa watu wa mpira wanaelewa mazoezini, maana yake kocha anakuwa kashaibiwa tayari mfumo. Unanielewa? Afu ng'ombe anenepi siku ya mnada.
Kwamba lolote linaweza likatokea.
Yaani ni hayo.
Nashukuru sana brother.
Haya, haina shida.